أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika kipindi chetu cha darasa maalum ya sharhi ya Umdatul Ahkami ambayo tumeanza kipindi cha kwanza katika fursa iliyopita. Tulisema kabla hatujaanza zile maudhu zilizo katika Umdatul Ahkam, ni vizuri tupate sura na picha ya jumla ya mwandishi wa kitabu, pia tujue thamani na hadhi ya kitabu, jambo ambalo tumelifanya kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kwenye kipindi kilichotangulia. Katika kipindi chetu cha leo tutaendelea kutaja juu ya umuhimu wa ilmu ya hadithi. Kwa nini tunaona tuseme hilo? Kwa sababu Umdatul Ahkam ni kitabu kimo katika fani ya hadithi. Ahadith zinachambua masuala mbalimbali ya kisheria, lakini bado inabaki kuwa ni hadithi. Sasa ni vizuri pia tumpe mwanga kidogo mtu atambue juu ya hadithi. Tunaposema hadithi ni yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika majali da'wa, ni zile kauli zake au matendo yake au mambo aliyoyakiri yaliyotendwa na wengine na vitu mbalimbali katika sifa zake yanahusishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili amesema, hili amelifanya, hili amelikiri na mfano wa hayo. Na tujue kwamba Uislamu kama tulivyoashiria nyuma, kuwa kwake unategemea ilmu, na ilmu ni kuijua haki kwa kutegemea dalili, na dalili za sheria ya Uislamu wa awamu hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imma ni Qur'ani tukufu au ni yale aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vinavyotokana na haya. Vitu viwili hivi ndiyo msingi wa dini. Dini inakuwepo kwa watu wahusika pale ambapo Qur'ani na Sunna zinakuwepo, Qur'ani na Sunna zinathaminiwa, Qur'ani na Sunna vinaenziwa. Kwa maana hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kutumia kila alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika uwezo wa mali, uwezo wa afya ya mwili, uwezo wa akili, ili kuhakikisha kwamba Qur'ani anaipa nafasi katika maisha yake. Kadhalik hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia. Na hili halina matatizo wala si mahala pa ikhtilaf. Wanavyuoni wa Kiislamu tokea zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatambua mbali ya Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitamka anayoyatamka, ikiwa ni taratibu za kufafanua Qur'an. Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam huu ukumbusho wa Qur'ani, litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, ili uwabainishie watu kile walichoteremshiwa na Mola wao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa jukumu la kufafanua hiyo Qur'ani. Kwa maana hiyo, wanajua Waislamu tokea enzi hizo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo mengi aliyoyasema katika kufafanua Qur'ani, anayo mengi aliyoyatenda katika kufafanua Qur'ani, ana mengi aliyoyaelekeza katika hilo la Qur'ani. Kwa maana hiyo, haya ndiyo yanafanya kitu kile kinachoitwa hadithi. Lakini kwa bahati mbaya kabisa imetokezea baada ya kupita enzi hizo za watu wema, wakatokea watu ambao kwa kweli si chochote si lolote ukiwalinganisha na hao. Wametokea wakiwa na madai ya batil, na si ajabu ikawa ni vibaraka wa maadui wa Uislamu. Wao wanasema hapana, hakuna kitu kinachoitwa hadithi, bali Muislamu anapaswa ategemee Qur'ani katika mambo yake yote. Hakuna kitu kinachoitwa hadithi. Unachokiona kinadaiwa hadithi si kweli. Kwa maana hiyo, toka enzi hizo, baada walipoondoka masahaba na tabiina, hao waliokuja wote maulama maelfu kwa maelfu, wote hao hawajui kitu katika Uislamu. Wanaojua ni hawa eti ambao kwa vigezo vya dini hata kwenda msalani hawajui, hata kujisafisha wakienda chooni hawajui. Lakini leo wamekuwa ndo wana madai hayo ya kwamba Qur'ani ndiyo sawasawa, lakini hakuna kitu kinachoitwa hadithi. Tumeona tuzungumzie juu ya eneo hili ili tutapokuwa tunashughulika na hadithi ijulikane kwamba tunashughulika na kitu chenye maana, kitu kinachokubalika, ingawa kuna watu ambao kama tunavyosema bila ya wasiwasi kwamba ni wenda wazimu, ni watu ambao wana mapungufu ya akili. Ima ni hivyo kweli, au kama wanazo akili basi wamekubali kuwa vibaraka wa maadui wa Uislamu ili kuchafua Uislamu. Na lengo letu kubwa, huyu ambaye si mateka wa hawa ajue kwamba anachokifanya cha kutambua na kuheshimu ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndicho kilicho sahihi. Ndio maana tumesema watu wasiwape nafasi watu wa aina hiyo. Lakini kuna haja ya kuwauliza watu wa aina hii, hivi wanaposema hakuna hadithi na kila kitu Muislamu aishie kwenye Qur'ani, kwa maana hiyo zile tafsiri, zile fafanuzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe hazina nafasi. Tunawauliza wajaribu kutoa hoja za majibu. Qur'ani tukufu, na kwenye hili ilitokea bahati mimi ya kukutana na mmoja wao, nikamwambia Qur'ani tunaikubali kuwa ni maneno ya Mungu. Unaikubali kivipi? Umejuaje kama hii ni Qur'ani maneno ya Mungu? Ndio maneno ya Mungu. Hao waliosema hii Qur'ani ndio hao waliosema hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwani ulikuwepo wakati Jibril anateremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hukuwepo. Ila kuna watu kuanzia sahaba na tabi'in na atba'u tabi'in ndio waliosema hii Qur'ani, na wewe umeikubali. Inashangaza kuona wako watu wamesema haya ni maneno ya Mungu, umekubali, wala hukuhoji Mungu huyo amesema semaje, wapi na ilikuwaje. Lakini wakati huo huo watu hao hao wanakwambia yule mtume wake aliyemtuma ana maneno aliyosema ndio haya hapa yanaitwa hadithi, wewe hutaki. Lakini hata hivyo, hebu kidogo tujaribu kuhoji. Qur'ani tukufu inasema Wa atiu llaha, na mtiini Mwenyezi Mungu. Kutii maana yake ni kukubali, kusarenda na kunyenyekea kwenye amri ya mtoa amri na kwenye katazo la anayekataza. Sasa kwa ndugu zetu hawa, ukiwauliza nini maana ya wa atiu llaha, wanasema Qur'ani inaagiza kila Muislamu amtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana afuate amri za Allah na aepuke makatazo ya Allah. Sual, amri za Allah ziko wapi? Wanasema ndio hii Qur'ani. Kwa maana hiyo amri za Qur'ani zitiiwe na makatazo yaliyo katika Qur'ani mja atii yale makatazo, kwa maana aache yaliyokatazwa. Taib, Qur'ani inaendelea kusema wa atiu rasul, na pia mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeatfia kwamba Mwenyezi Mungu atiiwe na mtume wake pia atiiwe. Sasa hizi amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makatazo yake viko wapi ili tuweze kumtii? Ukifikia hapo huwezi kupata majibu kwa watu hawa, kwa sababu ili kuwe na neno kutii au kutotii lazima kuwe na amri pale iliyotolewa. Sasa ima huyu mtiiwa alitoa amri au alikataza, ndiyo maana tunafikiria kuwa patakuwepo twaa kwa wale wanaomtii mtoa amri, na patakuwa na taa kwa wale ambao wanakoma kufanya aliyokataza yule aliyokataza. Sasa amri za Allah ndio hii Qur'ani ambayo nyinyi mnaikubali. Hizo amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Qur'ani imeamrisha pia wa atiu rasula, na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamtii kwa lipi wakati yeye hana maneno aliyowahi kuyasema, hana makatazo aliyowahi kuyakataza, wala hana amri alizoziamrisha kwa mujibu wa itikadi yenu hiyo? Ni dhahiri utaona kwamba itikadi kama hiyo ni batil. Lakini hata tukija kwenye hiyo Qur'ani yenyewe ambayo wao wanadai kuiamini, Qur'ani imeamrisha mambo chungu mzima, ikiwemo kuswali swala tano. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Tunaswali vipi? Ile kaifia, namna ya kuswali tunafanyaje? Tunagaagaa, tunaanguka kifunifuni, tunalala chali, tunafanyaje? Hata ukisema Qur'ani imesema rukui, kurukui ni kufanyaje? Una rukui vipi? Unasujudi vipi? Kama kuna ya kusema unasema yapi? Na yako aya gani hayo yaliyoelekezwa kusema? Hiyo ni sala. Lakini waatu zakat, toeni zaka. Tutoe zaka, tutoe mali kuwasaidia wenye shida. Taib, kwa mujibu wa Qur'ani tu zaka inatolewa kwa kiwango gani cha uwezo unaozingatiwa? Baadhi yao wanajibu wasema hakuna kiwango, maadamu una uwezo utoe tu. Ikiwa hakuna kiwango, basi pia itakuwa hakuna ruhusa ya kutoa, kwa sababu kusema hakuna kiwango maalum, maana yake mwenye shilingi 100 ya Kitanzania atoe zaka, mwenye 200 atoe zaka, mwenye 300 atoe zaka, mwenye shilingi 50 pia atoe zaka. Sasa ikiwa hata mwenye shilingi 50 atoe zaka kwa mujibu wa uelewa wenu, maana yake maskini wa kupewa itakuwa ni mtu ambaye uwezo wake wa kimapato chini ya shilingi 50, na mtu kama huyo hatunaye kabisa. Kwa hivyo utakuta yale maslahi ya kisheria yanaweza yakaathirika mara moja endapo tutakubali itikadi ya batili inayosema hakuna kitu kinachoitwa hadithi. Pia mahala pengine Mwenyezi Mungu amesema kuelezea mwanadamu na hatima yake ya maisha, thumma amatahu fa aqbara, mwanadamu aliyeumbwa ameishi duniani alipoishi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha kiumbe wake na kumweka kaburini kupitia ibada ya maziko. Hii inahitaji maelezo na ufafanuzi kama hoja dhidi ya wengine, lakini insha Allahu taala baada ya kupata mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق